Shida zangu. Yaani shida yangu kama sina mtoto. Toki. Mtoto kitu gani? Ndio salamu. Na kuuliza ndo salamu. Wewe unakuja tu moja tatu ndo salamu kuuliza. Hivi unajua bei ya bomba? Unajua bei ya maji? Hivi unajua hata bei mimi kuchimba kutoka kule mpaka kufikisha hapo ni bei kiasi gani? Ndio kunakuja hapa tu moja inatoka, moja hata inakuhusu nini? Inakuhusu na kuuliza wewe. Tena nakutafuta mtoto kwa hamu, ndio kutafuta. Watu mlipiga mwanangu Hasani sawa, mpaka mvunja hadi mguu kapata shida kumpeleka hospitali sawa. Leo ndio wewe nakuuliza, ipata shida kweli kumuguza mwanangu, leo kuna lipa bomba langu. Hivi una akili timamu, umetumwa. Na kuuliza umetumwa? Kama umetumwa hapo umegonga mimi ndio mama Hasani, ukipenda niite Mrs. Wagaba nakwambia hivyo. Na minyoli yako. Mwangalia misikio imemsoma jamaa kama kuko sasa na afya. Wewe.
Vipi shoga yangu?
Si mtoto mshenzi sana huyu. Kuja kulibomoa bomba langu. Alafu na huyu yule.
Ha, ndio kalifanya hivyo lo bomba.
Na ndio huyu yule alimpiga mwanangu Hasani mvunja mguu ndio
Wewe mtoto vipi? Mwangalie kwanza nywele zake zile. Piga kelele kwa kumwagiwa maji kwake.
Wewe.
Hatari shoga yangu. Shoga yangu tuachane kwanza nayo.
Nami.
Nimekuletea kijola shoga yangu pambe. Shoga yangu kijola iki hapa shoga yangu.
Wacha. Wewe.
Kijola 7,000 mkopo 10,000.
Bwana acha.
Ndio hicho shoga yangu. Ile shughuli ya juzi sasa ile ndio kushika dela sio kazi sijui kazi kulishikilia.
Shikilia ndio
Cheza tuone uko shoga yangu.
kijola kina matashtiti unakwambia.
Hatari shoga yangu. Na wewe sikiliza kazi wewe ndio kanga kwanza huko.
Usitoke uende nje.
Yaani sisi watu wazima tunaongea.
Kwa umesema shilingi ngapi?
Mkopo 10,000 kesho 7,000.
Basi sawa, tutafanya kwenye mpango wetu ule ule tuliofanya.
Kawaida nini?
Si una shilingi 10,000 yangu mimi.
Hela gani na wewe?
Wewe hivi umesahau siku zako kwenye vikoba nilikulipia wiki iliyopita.
Jamani, Masani.
Mama Hasani, ndio hivyo baba, karibu ndani.
Kwa hiyo ndio umeniweza kama hivi.